Mama, hizo nywele zako ungeziweka nini ile? Wanasemaga ile, zingenoga hatari.
Sana sema super glue, sijui super glue.
Sio super glue.
Unashangaa nini sasa?
Ewe mama wewe naye kibonza, super black.
Mtajua wenyewe, si bora umenielewa. Mimi ya mambo siyajui. Mimi nimeshaona zamani bibi yangu anachukua ina nakwambia, anakata majani yake anayaanika. Akimaliza hapo tunapewa kazi ya kutwanga. Akimaliza hapo tunatengeneza na chai yenye majani mengi.
Mama mwenye mdomo wake humu ndani.
Mlevi leo kaja na staili nyingine ya kucheza cheza.
Kwanza yote tisa unaongea sana. Ulikuwa unanisumbua kodi, ukilala ukiamka kodi. Sasa mama, uliangalia muamala kwa simu yako?
Na hela.
Nimekutumia kodi yako ya miezi 6.
Hayo ndio maneno haya. Sasa mwanangu usingefanya mpaka ukalipa ya mwaka. Tena nitapendeza. Hey, na leo navalia kimini changu hichi humo na kiatu changu cha juu juu. Hey, haki ya Mungu nina hela.
Unashangaa
Leo geti langu linagongwa kama kuna mlevi. Jamani.
Maneno mama mwenye nyumba.
Labda mlevi mwingine huyo anakuja kwa sababu huyu nyumba.
Mlevi mwingine nani wakati mlevi mimi niko hapa kontao.
Labda wengine nao kuna wavuta bangi humo, labda bangi zimewakolea.
Umeona? Mimi kila siku nakwambiaga.
Mimi.
Kwani nani naongea na nani? Ndio nakwambia umechelewa kufungua mlango. Ungeniumiza ungenioa.
Basi samahani.
Wewe hujali kazi yako. Alafu mimi ndo kila kitu. Alafu usinitolee macho. Nitakupelekea mimi. Nitakupiga na burudani. Angalia macho yake. Kama uduvi dagaa. Toa futa hilo. Ovyo, mtu mzima huna hata adabu. Nyumba mbele mwenye nyumba.
Yaani yule ningekuwa ni mimi nimefungua geti yule saizi ningepata kesi.
Sasa mama naona mpiga mlevi wewe na sonda kwende jela tu.
Mimi nyumba yangu sitaki ushenzi. Hey.
Pombe sio chai ya kulewa chai, utatumbukia kwenye lile shimo.
Hebu unanivunja miguu na wewe umelewa.
Jamani.
Mwenye nyumba,
Yaani yule kalala.
Yaani hii nyumba mbona ina vituko?
mwenye nyumba unatembea ukuta. Usinishangae angalia wewe. Wewe mama wewe una wote mjini hapa, shule imekushinda. Nyumba unatembea ukuta, angalia macho yao hivyo kaka. Alafu nyewe hamjui kusalimia wakubwa. Amkia wewe mama hapo, sina mimi nimedumaa tu ila mimi mkubwa. Ovyo mtu mzima umekaa tu, wewe kwetu ukae. Chuma inakufa.
Hilo hilo zizi ndio linalokufanya ulewe huko ukumbuke kuja kulala. Mbavu.
Umekaa tu hapo kia sawa sawa. Au na wewe nikupe na wewe uonje utamu. Mimi si pombe za kimaskini, unajua shilingi ngapi? Umekaa hapa mnazubazubana.
Yaani huyu mimi ingekuwa enzi zangu ningemchapa bakora huyu mpaka pombe zote zingemuisha huyu. Leo amenikuta niko na mudi kubwa sana na miela. Shida maoko.
Oh, wenyewe. Wewe. Uko na nini ndani kwako?
Uko na kitu cha ajabu.
Ameona kitu cha ajabu amewaambia. Ameona nini? Ameongea hapa.
We Kombo. Kombo.
Wewe.
We Kombo. Kombo.
Kombo. Wewe.
We Kombo we. Nyie huyu.
Sasa mama ndo nini sasa?
Nimefanya nini?
Sasa unafurahia kabisa unamwona mtu hapo kakata moto haya kama amekufa.
Yaani nashangaa nyie mnavyohangaika. Mwacheni ataamka mwenyewe.
Mama huna hata ushirikiano.
Wewe.
Wewe, we Kombo.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sasa za muda huu. Basi za muda huu.
Haya. Kilichokutoa mkuku mkuku huko ndani kuja kukatia hapa moto nishi.
Ndani. Mambo tu ya binadamu. Si unajua si binadamu.
Wewe umerudi hapo umelewa chakali wewe.
Mimi
Ah ah.
nimerudi hapa nimelewa. Eti mama, mimi lini mimi na pombe wapi na wapi?
Na wapi wala hujalewa?
Sasa mbona unataka kunisingizia mimi naonekane mbaya mbele za watu? Mimi na pombe wapi na wapi? Mimi sitaki bwana mama, mimi nanisingizia, mimi nataka nikalale. Mimi naenda ndani, naenda kulala.
Mwanaisha, huyu ni rafiki yangu Almasu.
Ah.
Shikamoo mama.
Marahaba baba, ujambo?
Sijambo.
Eh.
Ni rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Karibu sana baba.
Asante.
Karibu.
Ni kama alivyosema rafiki yangu Atuju. Ni kweli ni rafiki yangu wa muda sana.
Ah.
Yaani ni wa miaka mingi.
Sawa sawa baba, sawa.
Amasu, huyu ni mama yetu mwenye nyumba, anaitwa Bi Mwanaisha.
Bi Mwanaisha,
Baba ndio mimi ndio mwenye nyumba hii.
nimefurahi sana kukuona.
Baba karibu sana.
Asante.
Haya, unajishughulisha na nini baba?
Mimi mama ni mmiliki wa kampuni inayojihusisha na masuala ya ujenzi wa minara, hasa hasa kwa kampuni ya simu.
Ah, ile minara mikubwa usiku inawaka mitaataa juu nakwambia.
Ya. Na pia mimi ni mtaalamu wa masoko
Ndiyo baba. Ah, masoko yale, wewe ndio mtaalamu.
haswa.
Sasa baba, unajuana na rafiki yako hapa Atuju miaka mingi, afu wewe ni mtaalamu wa masoko. Sasa katika huo utaalamu wako usingetumia tumia angalau masoko hivi kumtafutia Atuju mume mzuri ambaye anaendana na tabia zake.
Mama, kampuni yangu inataka kufunga mnara wa simu kwenye nyumba yako.
Baba una akili wewe. Sasa na wewe mwanangu wewe, mwenzako ana akili namna hiyo, usingemwomba hata akili mbili tu ukawa nazo. Baba. Ah, nitafurahi kweli.
Hii ni kama bahati kwako kwa sababu utapokea milioni 50 kwa mwaka.
We, milioni 50. Sawa baba, ehe. Nafanyaje fanyaje?
Mama, hii fursa ilikuwa si ya kwako, bali ilikuwa ni ya jirani yako.
Huyo jirani yangu hapo.
Ila kwa kuwa nilikutana na Atuju na akaniambia mambo mema sana kwako, so nikaona sio mbaya huu mradi nikuletee wewe mamangu. Naona mama, eneo lako linapaswa kabisa kuweka mnara hapa.
Yaani jirani yangu huyu hapa. Kwanza huyu jirani yangu hapa nakwambia, kwanza ana nafasi ndogo, afu ana roho mbaya kama nini. Yaani wewe njoo hapa kwangu kuna nafasi kubwa. Afu nampenda, yaani kama alivyokuambia, yaani mimi katika wapangaji wote nampenda. Nampendaga huyu mtoto huyu. Yaani hapa nafasi kubwa, hata ukiniambia hawa wengine hawa ni wafukuze hawa. Nawafukuza, tunabomoa hivi afu unaweka mnara, yaani sehemu unaotaka. Lakini mwanangu, mimi nampenda. Nampenda kweli. Ruksa.
Basi sawa mama. Naona muda umenitupa mkono, naombeni niwaache.
Unaenda kazini baba?
Naenda kazini. Ila nitarudi baada ya siku 2 nikiwa na mkataba husika.
We, kwa hiyo unarudi na kila kitu?
Kila kitu.
Sawa baba, karibu sana.
Asante.
Yaani baba, hata ukipita pita huko, gonga geti tu, gonga geti tusalimie, hapa ni nyumbani kwenu. Yaani njoo tu, karibu sana mwanangu.
Asante mama.
Karibu.
Na mimi acha nikuhakikishie kuwa nitakuwa mwangalifu na mwaminifu kwenye hili.
Nashukuru mwanangu. Yaani mimi umesema lini vile unarudi?
Baada ya siku 2.
Karibu sana baba.
Asante mama.
Karibu.
Haya.
Karibu sana. Nimekumbuka wanaimbaje vile. Ngoja ni enjoy. Yaani hapa miela. Yaani hapa miela mwanzo mwisho.
Mama Siana milioni 50 hivi.
Sasa mwanangu, yule baba ana hela kama nini, hapo inaonyesha ana akili kama ni. Kwa nini wewe usifanye mipango akakuoa?
Sasa si ndio bado bado.
Sio bado bado, akija akiweka tu mnara hapa kidee. Basi naye tunafanya mpango anakuoa. Uende ukatumie tumie mihela. Nibaki na milioni 50 sasa.
Sasa.
Bi Mwanaisha, unaonekana leo una furaha sana. Nini furaha yako?
Yaani acha tu, yaani nina furaha. Yaani nimekaa hapa najiona kama bosi fulani hivi yani.
Wewe.
Yaani maisha yangu mimi namshukuru sana Mungu. Sasa unamjua yule rafiki yake yule? Rafiki yake Atuju yule anaitwa Masu.
Nafahamu, nimemkumbuka.
Yule kijana ameniletea dili hapa. Yaani hilo dili lilikuwa limfikia huyo jirani yangu mwenye roho mbaya yule. Lakini kwa upendo wake kwangu, alivyokuja tu alivyoniona, akaniambia mama, hili dili hili nakupa wewe moja kwa moja kwa sababu nimekupenda.
Dili.
Mimi bibi wewe kama hujui, yani karibu naitwa boss.
Dili gani?
Unajua ile minara ya simu ile ndio unakuja kufungwa hapa uwanjani kwangu. Wenye vidomodomo mbona watakoma?
Mnara.
Ndio.
Hapa. Masu.
Wewe Masu unamjua?
Yaani mnara unatolewa kwa jirani, unaletwa nyumbani kwako. Siku moja tu kakuona, kakupenda. Anataka kuja kupanda mnara, si kupanda, si kufanyaje hapa.
Ndio.
Sikuingilii, lakini mamangu naomba tu nikuonye. Kuwa makini na vijana sasa hivi. Vijana sasa hivi ni waongo. Nje tu wanaonekana, ila moyoni. Hivi ushakupigwa na kitu kizito?
Yaani nikwambie kitu. Huyo Masu usimzungumzie vibaya kabisa. Kwanza yule kijana alivyokuwa mtanashati. Kijana hadi ongea yake, yani anaongea fulani hivi ya kisomi. Yani yule kijana ni amesoma. Alafu anavyoonyesha, yani yule kafunzwa kabisa na wazazi wake wote wawili. Yani hajakosa malezi ya mzazi hata mmoja. Ana upendo, ana akili. Unafikiria kama nyinyi? Yani hapa mimi naingiza hela, mihela tu. Mihela. Nikigeuka hivi nanukia hela. Nikipita hivi mama nanukia hela. Na hata kama nina mihela mingi, kodi zangu mtalipa. Kodi iko pale pale.
Sawa, mimi sijakataa kama hana nidhamu, ila mama, zile ni suti na moka, visikuchanganye. Utakuja kulia kilio cha mbwa mdomo juu, unakijua?
Na moyo wake tapeli unamwangalia, unamjua, yani sura yake ile kaka ya upole, ya kisomi. Yani hana, yani kila nilivyomuona hana uonekano kabisa wa kitapeli. Tena usimuweke kwenye makundi ya vijana matapeli. Vijana wenye akili. Hapa nikipita hivi Unaona Bi Mwanaisha. Wenye roho mbaya wote watajigonga gonga kwangu mimi hela.